Utachaguliwa ufanyie watu kazi ama uende. We are starting to vet MCAs, MPs. If you are not doing work, enda. Hawezi kuwa unakula mishahara ya tax zetu zenye mnatu overtax na nyinyi mnaendelea kutukanyaga na kutudharau. Let me tell you this, the members of Mount Kenya community, let anyone dare apitishe hiyo motion. Nakwambia utakuwa unalala State House, unavaa huko, unakunia huko. Kwa ground hautaifika. We'll make it very hostile for you. And I'm sorry for using that vulgar language, but that is how the situation are in the ground. That is the voice of mwananchi. The moment you vote out Rigathi Gachagua, usikanyage. Hiyo mlima tusikuone.
Kumekucha, Kumepambazuka. Guys, guys, guys. Ni kumoto tu kabisa, ni kumoto tu kabisa kabisa. Ground, mambo ni totally different. Mambo ni totally different. Saa hizi Mount Kenya leaders wamejitokeza, wanasema enough is enough. Enough is enough. Imetosha, imetosha. Hatubebi ujinga tena na Bwana Ruto. Hawezi kuwa anapanga vitu zake pale hivyo kwa State House. Anakuja analetea watu hapa, watu wake wanachagua chagua, wanachapakua pakua haraka haraka na kuchagua chagua haraka haraka. Ile hali huku watu wanaendelea kuumia ati sasa Bwana Rigathi aweze kutolewa kwa kiti. Mount Kenya leaders wameweza kujitokeza kukuja pamoja, wanasema ya kwamba no, hatutakubali kitu kama hiyo. Hatutakubali kitu kama hiyo hata kidogo. Hatubebi ufala. Hebu sikiliza hii maneno, sikiliza hii maneno tu mwenyewe.
Asanteni sana kwa kukuja kunitembelea katika ofisi yangu. I want to thank you all and I don't take this opportunity for granted. And asanteni kwa sababu mmetaka niongee about the current situation ya the Deputy President Honorable Rigathi Gachagua kukuwa impeached. Kwanza wacha niseme, mmeona kama tumenyamaza, but hatukuwa tumenyamaza. Sisi tulikuwa tunaona hizi mambo za deputy president kukuwa impeached ni kama vipindi na watu kujitafutia fame. But I was shocked when that motion was tabled in parliament yesterday, na nikakuwa very shocked kwa sababu joking with Honorable Rigathi Gachagua is like joking with the entire people of Mount Kenya. You are joking with more than 5,000 votes zenye ziliamka William Ruto zikakuchagua zikakuweka kwa debe. Hao watu wa Mount Kenya ambao unadharau, hao ndio waliamka wakakuvisha nguo ambao ulikuwa umechafuliwa, wakakuinua, wakakupatia uongozi. I am so shocked to see that I, Brenda Kangai, I supported Raila Amolo Odinga. I didn't want your government. I didn't want to hear anything about wheelbarrows. I was able to convince few, few people, my mom, my dad, to vote for Raila. But our grandmothers, our grandfathers, our relatives, today they don't talk to us kwa sababu tulienda tukasupport Raila Odinga tukakuacha. They thought you are sent, they thought you are person sent from heaven. Walidhani wewe ni Yesu. Today, you meriting them by just ashaming the deputy president, who is the son of Mount Kenya. Allow me to say this, I am not tribal. I have never ever stood with a specific tribe. Whenever there is an issue, even in Turkana, I address it. And I address it in confidence, knowing that there are people of this country, they need help and they need people to speak on behalf of them. So today, nikiongelelea mambo ya Gachagua, mtu asichukue na ukabila. I take that thing very serious because hiyo kitu ya Gachagua ni kama mnataka kuleta tribal conflict ambao vijana wa Kenya walikuwa wamemaliza wakasema they are tribeless and they are leaderless. Sasa nyinyi mnataka kufrag out that the people of Mount Kenya, they are so bad. They are not bad. They are good people, Mr. President. Walikuvisha nguo kama umetolewa, wakakupatia uongozi. And let me tell you, anytime you see that mountain kama imekasirika, inakasirikanga cha ukweli. The people of Mount Kenya are very royal. They give you votes wakitaka na roho zao wakitaka, na wanakupatia uongozi vizuri sana, lakini the moment you provoke them ni kama kuingia kwa shetani. Kukanyaga Mlima Kenya ni kama kuingiza mguu kwa shetani. So what I want to tell you, Mr. President, we are not afraid, we are not shocked. Table that mountain, table that motion to impeach the deputy president. But I am telling you, kitakuramba. We are going to show you dust, vumbi. Na siogopi, tunaenda kuonyesha vumbi. You are going to know when it is called Mount Kenya, it is Mount Kenya. And.
And we are not doing this because we are tribal. We are doing this because we feel betrayed. Mimi leo hii niko na relatives waniongeleshangi kwa sababu ya kusimama na Raila Odinga, kwa sababu hatukukuchagua. Leo hii wananipigia simu wananiambia, na ni ukweli Brenda, ulikuwa umetuona, ulikuwa umetukataza. When we told this person ni mtu ambaye amevalia ngozi ya kondoo lakini ndani yake ni simba, hamkutaka kujua. Mlituona sisi ni wabaya. Leo hii kuna relatives wetu waongei na sisi kwa sababu yako. Ifike time ya kuchagua wananchi, wananchi wachague viongozi ambao wanafaa, viongozi ambao wako na good conduct, good merits, good behaviors and good morals. You cannot be electing people with bipolar in parliament. Watu wanakaa tu chini hivi, akili inaripuka, wanaanza kuongea matope. Which sane member of parliament is there? Out of those members of parliament, tunaweza pata watu 50 ambao wako normal? You elected people with bipolar and mental issues. Watu wana misbehave in public, they loiter they speak anything, they don't care. They table motions that they know they will trigger the security of this country. The other day tumetoka maandamano ya maGen Zs. Mimi mwenyewe nimeenda maandamano. And I want to say this confidently. Mimi nilienda maandamano na hata ikiundwa saa hizi nitatoka. Nitatoka kwa sababu sitambui serikali ya Ruto. Nitatoka kwa sababu sitaki serikali na si Gachagua ataniambia niende. Nimeenda maandamano because of poor governance. Nimeenda maandamano kwa sababu hata barabara zenye wanasema hakuna yenye wanafanya. Nimeenda kwa maandamano kwa sababu even help watoto hawezi pata. Mlitoa Linda Mama. Ndio hii sasa mmetoa kazi kwa nini, kazi mtaani. Kila kitu ambayo mzuri ambayo Uhuru alikuwa ameacha mmetoa. That is the reason why when the street calls us, we will get back there. Na mimi kama mtu mwenye alienda maandamano, I never had any day the deputy president telling us to go. We went because we are tired with this regime. And even if the demonstrations are called tomorrow, I, Brenda Kangai, I'll be the first person to be in streets. And I will mobilize fellow youths to go in street and to demand their rights. Yoyote. Utachaguliwa ufanyie watu kazi ama uende. We are starting to vet MCAs, MPs. If you are not doing work, enda. Hawezi kuwa unakula mishahara ya tax zetu zenye mnatu overtax na nyinyi mnaendelea kutukanyaga na kutudharau. Let me tell you this, the members of Mount Kenya community, let anyone dare apitishe hiyo motion. Nakwambia utakuwa unalala State House, unavaa huko, unakunia huko. Kwa ground hautaifika. We'll make it very hostile for you. And I'm sorry for using that vulgar language, but that is how the situation are in the ground. That is the voice of mwananchi. The moment you vote out Rigathi Gachagua, usikanyage hiyo mulima, tusikuone. And thank you, Ndindi Nyoro, for not involving you in messy and in dirty politics.
Thank you so much, guys, for watching this channel. Make sure before leaving the channel, you subscribe to this channel as we continue bringing you more good news and breaking news. Dmk Favoured. Thank you so much.